Watu watatu wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa katika machimbo ya Kikikaka Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kudondokewa na kifusi wakati wakipakia kokoto katika gari. Tukio hilo limetokea leo Aprili 3, 2022 saa 3 asubuhi katika machimbo hayo ambayo awali yalikuwa yakitumika na wachimbaji kokoto wadogo kabla serikali kuyafunga mwaka 2018. Waliofariki dunia ni Ali Abdallah Fundi mwenye umri wa miaka 18, Muhammad Maganga, Kashinde Mwisigalo, huku majeruhi akiwa Shinashana Ali. Akizungumza tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amesema baada ya taarifa ya tukio, jitihada za uokoaji zilianza.
Kwa kifupi, tukio limetokea majira ya asubuhi ya leo kama kwenye saa 3 hivi, na tumepata taarifa kwamba kuna kifusi kimewaangukia watu, na mara moja tukaanza jitihada za kutafuta vifaa ambavyo vina uwezo wa kutoa hicho kifusi ili tuweze kuokoa wale watu ambao tumepata taarifa kwamba wameangukiwa na hicho kifusi. Lakini mwanzoni hatukuwa na idadi kamili kwa sababu hakuna mtu ambaye alituthibitishia, alikuwa na uwezo wa kuthibitisha moja kwa moja kwamba walikuwa watu wangapi. Kila mtu alikuwa anasema tu walikuwepo watu, walikuwepo watu wangapi, lakini tulipoongea na viongozi wa eneo hili wakatuambia kwa experience eneo hili Jumamosi Jumapili huwa halina watu wengi sana, kwa sababu ni siku za mapumziko, ni watu mmoja mmoja sana ndio wanakuja. Lakini jitihada zimefanyika za uokoaji kwa maana ya kutoa kile kifusi, na tumefanikiwa kutoa miili mitatu, wote ni wa jinsia ya kiume, na miili yao tumehifadhi katika hospitali yetu ya Vijibweni kwa ajili ya taratibu nyingine zaidi kuendelea. Kwa hiyo so far tumefanikiwa kufukua mpaka kufika kwenye mwamba wenyewe na kutoa kile kifusi cha chini. Lakini kingine kikubwa ambacho tumesisitiza ni kwamba wananchi wote wa eneo hili, wakazi wa eneo hili, yoyote ambaye atapata taarifa ama atakuwa na taarifa yoyote kuhusu labda kutokumuona ndugu yake ambaye anaamini labda anafanya shughuli zake hapa ama kuto kusikia chochote, atuambie ili pia tuweze kuchukua hatua nyingine za ufuatiliaji. Si kwamba leo tumemaliza, lakini tutaendelea kufuatilia kesho, kesho kutwa, kuliangalia zaidi eneo kwa upana wake na kujua kama kuna tutaona